Alright, karibuni karibuni, naitwa Charles Nduku, ni siku nyingine. Hello everyone, here for the masterclass. Hili ni darasa la kujifunza, la kukua, kujijenga. Siku zote sisi binadamu tunakuwa sio kwa umri tu, lakini pia tunakuwa kwa maarifa, na maarifa unayapata kwa kujifunza kutoka kwa wengine, lakini pia kwa uzoefu unaopata kwenye maisha. So welcome. Leo nina tamani tujifunze kuhusu branding, but very specific on personal branding. Tuna brand za aina mbili, kuna personal brand na business brand. So leo tunazungumza kuhusu personal brand, na tukizungumza kuhusu personal brand tunazungumzia wewe, you as a brand, you as a product, wewe kama bidhaa, wewe ndo kama huduma, how you represent yourself. Na personal brand means personal personalities, mimi na wewe, Charles, Rahim, anyone else, Neema, you, wewe hapo. So personal brand inakuhusu wewe peke yako, na kila mtu jina lake likitajwa mahali linamwakilisha kwa namna moja au nyingine, either positive or negative. So kazi kubwa tunao ya kutengeneza majina yetu sawa sawa, na hii kazi haina destiny, ni safari ambayo haina mwisho, unaitengeneza kila siku. You keep on evolving, unabadilika as time goes on, on a positive side. Na natamani ukimaliza kusikiza hii clip, hii video ikusaidie kujitafakari, lakini pia kurudi kwenye kile ambacho wewe unatamani uwe identified nacho. Yeah, kuna watu ofisini tunawafahamu kama wapiga stori wazuri. Tuna watu tunawajua ofisini kama wanatuletea vitumbua vitamu. Kuna watu ofisini tunawafahamu kama watu wa Mbeya, yani ukitaka gossips nenda kwa fulani. Kuna watu ofisini tunawajua kwa ku keep time, they're very professional, they keep time, they're always on time, they deliver their reports, they deliver everything on time. So all this, they are all the identities. Vyote vinakutambulisha wewe kwenye nafasi ulionayo. So make sure you build it very, very frank. Sasa tukianza na kujifunza kuhusu nini maana ya brand. Brand maana yake ni kile ambacho watu wanakuzungumzia wakati haupo, kile ambacho watu wanakijua kuhusu wewe. Sasa na watu wanakuzungumza nini wakati haupo? Hilo ndio swala msingi. Ukisha kujiuliza watu wanazungumza nini kuhusu wewe wakati haupo, jina lako likitajwa, kitu gani kinashikanishwa, kinaambatanishwa kwako? What identifies you as a name? Either it's good or bad, it's your identity, kwa sababu wewe ndio unaitengeneza, it's nobody's business. Na uzuri ni kwamba usipojitengeneza by default utakuwa nayo tu. Yani usipojua kwamba what you're doing can brand you, or ukijua it will always be there, yani itakutengeneza wewe. So personal brand is what people talk about you when you're not in the room, kile ambacho watu wanakuzungumza wakati haupo. Na watu wanakuzungumzia kwenye vitu vitatu. Cha kwanza mwonekano, cha pili matendo, your act, cha tatu ni unachozungumza, what you speak. Do you speak to heal or do you speak to wound? So appearance, acting and what you speak. So your personal brand is based on these three stuff. Na watu watakuzungumza kwenye vitu vitatu, na wanakuzungumzia, cha kwanza nimesema mwonekano. Kwenye mwonekano, nikianza kuelezea kuhusu mwonekano, jitahidi sana kuonekana sawa sawa. Dress to an occasion, vaa kulingana na mazingira unayoenda. Kwa sababu you never know as you step out of your gate at home, definitely you can't control who are you meeting next. Sasa unaweza ukawa umedress vile ambavyo wewe mwenyewe hujafurahi sana, so unaweza kukutana na mtu ambaye ni potentially umekutana na waziri mkuu, umekutana na rais, umekutana na mfanyabiashara mkubwa, so your dress code will represent you how. Ndio swala msingi sana. Kwa hiyo vaa vizuri sana, kwa sababu mwisho wa siku people will judge you before you speak based on your appearance. Kabla hujazungumza watu watakurank, kuna namna wanakuweka mahali, kwa sababu good news au bad news, watu ndo tulivyo, tutakujudge kabla hujazungumza. So make sure you dress particularly well. Kuna mtu mmoja siku moja alipewa interview moja mahali, aliambiwa aje siku fulani kwenye interview, akaenda akajiandaa vizuri, akapendeza, akavaa suti yake, proper dress, akapiga interview, akaqualify, akaambiwa umepita, tutakuita kwa interview ya pili. Sasa siku nyingine Akapewa tu surprise visit, wakamuuliza uko wapi bana? Niko sehemu fulani, basi napita hapo. Alikutwa pale ndo akafanyiwa interview yenyewe. Sasa alivyokutwa amevaa, alivyokutwa it was a different story. Kwa hiyo make sure you dress well all the time. Vaa kama kiongozi, dress like a leader. You are the leader in the position that you sit. Kwa hiyo kila mtu ni kiongozi. Kama unafanya biashara ya mama ntilie, una baba ntilie, unauza sokoni, unafanya bodaboda, unafanya, vaa vizuri, kwa sababu watu pia wakija kununua kisamvu chako wanaangalia pia wewe umevaaje, wewe ni msafi, uko organized, nywele zako zikoje, appearance, mwonekano. Watu siku zote watakuaddress na unavyo dress. People will always address you on how you dress. So dress well, kwa sababu that is your identity. That is what carries you forward. Jibebe vizuri. Na kwenye mwonekano kingine, your smell is part of your appearance. How you smell is also part of your appearance. Now, I can tell you how you smell well, smell good, it adds the attraction to the person listen to you by 40%. Mtu anayekusikiliza ukiwa unanukia vizuri inaongeza attraction kwa 40%. Sasa namna gani ambavyo how you smell can affect you, the people next to yourself. Tunakutana hizi hali maofisini, unakuta mtu mwenzetu kuna namna aidha anajua au hajui. Kwa hiyo tumsaidie, msaidie, mpe zawadi ya deodorant kidogo siku nyingine, muulize anatumia mafuta gani, friendly, ili kumjenga. So make sure you smell well. Hapa simaanishi watu wanukie kama mkaratusi, upige makelele, no. Smell to the extent that your neighbor sitting next to you does not feel offended. Asijisikie vibaya aliyekaa pembeni yako. And that kills your appearance. Na hii ndio inabeba muonekano wako wote kwa ujumla. Cha pili ni matendo. Matendo ni nini? Matendo unaonekana unafanyeje? Kazini unaonekana unafanyeje? Unaonekana unachelewa, unaonekana unawahi. Matendo yako. This is a foundation. Huu ndo msingi, yani hili ndo jiwe huku chini. Matendo yako ni yapi? You can dress well, very nice, yes, but your act, does it represent your dress code? Inawakilisha ulichokivaa. So make sure you act on the promise that you give. Unatenda kadri unavyotoa promise. Unavyovaa una promise watu. So tenda kadri ambavyo wewe una promise. Matendo yako, huu ndo msingi. Ndio maana watu wanasema siku hizi, "I don't listen to people, I look at what they do." Kwa hiyo siwasikilizi watu, naangalia wanachokifanya, kwa sababu kufanya ndio the bedrock, ndio foundation, ndio jiwe huku chini. So make sure you really act on what you promise. Alafu cha mwisho, how you speak. How you speak. Do you speak to heal or do you speak to wound? Unazungumza kuponya au unazungumza kuumiza? Na midomo ya watu wengi imejaa kuumiza tu. Hii haiwezekani, hii kazi huwezi, wewe mbona hivi, wewe huna elimu, hakuna mtu anayeweza kufanya hii kazi. If that is your language, you can't succeed. So make sure you speak to heal. Zungumza maisha, zungumza kuponya, zungumza uwezekano. So na kwenye kuzungumza kuna levels tatu. Kuna level ya kwanza ya level ya kuzungumza wewe and your supernatural power, wewe na Mungu wako kwa imani yako. What do you talk to your God? Unazungumza naye vipi ukiwa wewe sirini na Mungu wako? Na kuna watu wako hapa wanamlalamikia hadi Mungu, mimi kwa nini Mungu umenifanya last born? Yaani mtu yuko hapa analalamika, Mungu kwa nini umenifanya mimi, kwa nini nimezaliwa Afrika? If that is your language, you're complaining to the supernatural power. You can't win. Na tunaambiwa kwa Mungu, kwa imani zetu wengine tunaambiwa hatuna vingi vya kuomba, tuna vingi vya kushukuru, kwa sababu kupumua, kuamka asubuhi ni neema tayari. So what do you talk to your God? What do you talk to? What kind of language do you use when talking to your God? Unatumia lugha gani hapa? Kuna watu wanatumia lugha ya kulalamika, kuona mapungufu ndani yao. Lakini level ingine ya mazungumzo ni wewe na wewe. You and you, Charles and Charles. What kind of conversation do you have between wewe na wewe? Ili jambo la msingi sana, wewe na wewe. Sasa unatengeneza mazungumzo gani unavyokuwa peke yako? Unajiambia, Mungu wangu, yani mimi nguo hii hali sitoboi. Na kweli utatoboa, kwa sababu anything that you say to yourself It is right. Ukisema siwezi uko sawa, ukisema naweza uko sawa. Kwa hiyo be careful what kind of conversation do you have between you and you. Na the only person that spends most of time with ni wewe mwenyewe. Yaani mtu unayetumia naye muda mwingi sana kwenye maisha ni wewe mwenyewe. Sasa unazungumza nini ukiwa peke yako? Uko washroom unaoga, unazungumza kitu gani? Uko kwenye gari, upo kwenye usafiri, upo kwenye boti, uko peke yako, huongee na mtu mwingine yoyote. Unazungumza nini? Na hapa ndo mchezo ulipo. Na kumbuka, the human brain work this way. Kuna conscious mind hapa juu na subconscious. Conscious mind ni ile ambayo inakwambia, ndo hii conscious mind, uko umeamka, umekaa, uko alive, unawaza unifanye hichi, nifanye hichi. Hiyo ni conscious mind. Subconscious ni ile the emotion, the soul, the will, the power. Sasa chochote unachokisema kwenye conscious, ukisema mimi ni mjinga, subconscious anakuambia kweli wewe ni mjinga, ona shule uliyosoma. Ukisema mimi naweza, subconscious anakuambia wewe unaweza, mbona Charles ameweza na wewe unaweza kufanya. Sasa be careful whatever you tell yourself to the conscious mind, unachokiambia kwenye conscious mind, subconscious ina approve. Ukijiambia tu, hata kama ni utani, ukijiambia tu mimi naye miguu yangu mbona mibaya, nakwambia kweli miguu yeye kama mshikaki. So anything the conscious says, subconscious ina approve, ina absorb, ina download. So be careful what you talk to yourself. Alafu hiyo ndio inatengeneza your identity. Na watu watakuzungumza sasa, I say this guy is very good, is very on time, yuko organized, yuko smart. Na vyote hivi ndio vinatengeneza identity. Kwa hiyo identity yako inatengenezwa kwenye matendo, mwonekano na what you speak to yourself. Thank you. Okay, thank you for listening to this part. Hii ni part 1 ya personal branding. I'm coming to how to build your personal brand. This is a very interesting part. Ndio sehemu ambayo najua watu wengi tunaisubiri. Namna gani ya kutengeneza your personal brand. So karibu, keep on subscribing, share with your colleagues and friends. Tuendelee kujifunza, kushare, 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 kushare maarifa ni jambo la msingi sana. So stay tuned and ready for the part 2.